Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Munalove.
Yep.
Na Munalove bwana, hapa kwake komenti za watu zimekuwa ni nyingi baada ya kuposti picha ambayo inaonyesha akifanya surgery, ameshafanya surgery ya matiti, lakini bado vidonda vijapona na naona kuna mirija mirija bado eh.
Okay. Inaonekana labda unakuta yani hiyo kashafanya ila tukatupostia, ila picha zilikuwepo tu store kwamba ilikuwaga hivi, lakini sasa hivi yuko fresh, sasa hivi yuko sawa.
Okay. Niko sawa. So ameposti akifanya surgery ya titi na surgery ya nini? Ya mgongo, tumbo eh?
Tumbo.
Yeah bwana, kwa anataka kuwa na kamwili fulani hivi kama kakina Posh Queen.
Okay. Kadogo. Yaani anakuwa na tumbo dogo afu mzigo nini wa kutosha nini, kwamba ndo
Katumbo kadogo alafu mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mdada yeye alihitajika kufanya surgery ya wowowo.
labda kama anapunguza kwa sababu lipo, labda kama anataka lizidi zaidi. Unajua bana, wanawake siku hizi ndo wanashindania hivyo vitu, na yote kimuuliza ni kwa nini unafanya hivi, nataka nipendeze. Ukipendeza inakuwaje? Yaani baada ya kupendeza kinachofuata ni hapo ni nini? Nipendeze tu, nijipende tu, nguo yangu sasa na nikaa vizuri. Kumbe jibu lilopo moja kwa moja ni kwamba sisi wanaume tuvutiwe naye muonekano wake. Si mdada mzuri sana huyo, mdada yuko vizuri sana. Kuna watu wanasema kwamba ndio mnachotaka. Wanasema kuna mtu ni mwana anasema kwamba wote wanaofanya surgery wanataka kuwalizisha wale madanga wao wa Dubai, kwamba Dubai kuna madanga wao ambao wanapenda wanawake ambao wanakuwa na shape la mashape ya hivyo nini, ndo wanajitahidi sasa kuhakikisha wanajiweka kwenye huo muonekano ambao hawa wanaume wa Dubai wanapendezeshwa nao, wanaokubali.
Kumbe.
Umeona kama unaambiwa kama mdada ameenda Dubai, ameenda kule kuna matajiri. Kwa kuna matajiri wakienda kwenye, unaambiwa kuna unaenda kwenye makasino manini, mambo ni mazito, ni burudani. Unaona, kwa vitu kama vile bana ndio vinavyosababisha madada zetu waenda kufanya surgery kujiweka sawa ili wale matajiri wenye pesa ambao wanapenda kutumia watoto wazuri, wao wanatoa pesa kihalali. Ni hatari sana mama.
Wewe huyo mtu unacheza na kifo ili upate pesa.
No, yaani yote inatafuta ni pesa, ndio maana nakwambia bila pesa mambo yangekuwa ni mazuri sana duniani. Tungebaki kule kule, maisha yangekuwa ni poa sana.
Sasa hapa naona bwana, kwa Munalove bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi, kwa sababu amekuja na kusema kwamba bila Yesu mimi si kitu, najivunia wokovu na imani yangu juu yako Baba. Anasema Baba, naomba unilinde. E Yesu wangu, nakuomba unilinde, haya wanaoniombea wanadamu yasinikute. Nikipata shida wanazotarajia Mungu wangu watanichamba nife kesho yake. Na kuomba Baba, unipe ulinzi wako, na najua na unajua nakupenda sana Yesu wangu, na siwezi kukuacha, nikikuacha wamenimaliza. Anasema kwamba Mungu, Baba yangu wa mbinguni, nilinde na nafuta kila kauli mbaya irudi kwa aliyeitamka, imwanze yeye. Alafu akasema amen. Huyu hapa anasema kwamba Mungu akusamehe kwa sababu hujui uyasemayo wala uyatendayo. Munalove akaja akamjibu kwa kumwambia akusamehe wewe kwanza.
Okay.
Sasa kwamba kwanza Munalove, kwanza kubali kushauriwa mama, kwenye hofu ya Mungu hawezi, kwamba mwenye hofu ya Mungu hawezi kuwa mtu kama wewe, maana bado unatamani kuona vile, Mungu alivyokuumba alikosea na unamrekebisha. Basi kama umeamua kuwa moto, kuwa moto; kama umeamua kuwa baridi, kuwa baridi. Mungu hawakubali watu wa uvuguvugu. Anasema Bwana wa majeshi hajaribiwi, maana yeye hujibu kwa moto.
Yeah.
Umesema kwamba kabisa, yani ili mama sijui likoje. Mwingine anasema kwamba it's true my darling, hajui alitendalo na alifanyalo na wala alisemalo, yupo yupo tu, yani kajiingiza kwenye mambo ambayo si yake. Hapo karibia pesa zote kakopa ili tu aende kufanya surgery. Anasema kwamba unajua mama, binadamu sisi tunafanya makosa sana na tunamkosoa sana Mwenyezi, na tunamkosea sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa huyu dada amezidi, katoka kwenye kukosea kaenda mpaka kwenye kukufuru Mungu, kwamba kaenda mpaka kwenye kumkufuru Mungu na kumkosoa pia. Anasema inauma sana, anavyofanya sio vizuri. Kwa sababu kwamba kweli kabisa Munalove anasema wewe ni chizi tena umerogwa, huna Mungu ndani yako. Acha kujidanganya. Yesu ashughulike na vitu vya kijinga kama vyako, na unamuita kwamba na unamuita maana yuko bize na wagonjwa mahututi. Wewe unayejitakia siufe mwana kufa, Yaani wewe mwana kuligeti mwana kulipata. Sasa sijui
Mwana kulifaini mwana amelikosea.
mwana kuligeti mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Anasema umeyataka mwenyewe, alafu namuita akusaidie. Akusaidie nini sasa? Anasema pumbavu kabisa wewe. Sasa kwamba anasemaje huyu? Ameandika matusi kwa sababu kwamba tengeneza jamani. Hii watu mbona anaandika vitu vya ajabu hivi?
Ndio. Hatari sana. Kama kwa sababu mama kufanya surgery wanaanza kuna basi tengeneza na kitu fulani sasa tuone kama unaweza.
Eti anaandika vitu vya ajabu.
Vitu vizito sana lakini ndio hivyo.
Tengeneza sijui nini nini usoni.
Usoni mwako sasa tuone kama kweli unaweza. Pesa ishindwi ndugu yangu. Kifupi ni kwamba pesa ishindwi. Yaani pesa, sababu yule daktari atakwambia hiyo inawezekana lakini binafsi.
MunaLove alafu naye anajibu tu anasema nimegundua nikinuna dimples linaondoka. Tukaneni tu, mimi sinuni tena.
Jamani, hatari sana. Kwamba nikinuna deposit langu halionekani. Kwa hiyo anacheka tu, maisha yanaendelea kama kawaida. Ase, ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba bado tundu la haja kubwa. Nimetumia tafsida. Anasema bado tundu la haja kubwa. Tengeneza mama.
Okay.
MunaLove akaja akasema akitengeneza eti mama yako akimaliza ukanionesha na mimi nafanya. MunaLove naye achoki.
Hatari sana. Alafu ndio maana wanakuwa wanamwambia kama hivi huyu sio mtumishi.
Ni jibu kwa jibu.
Kama mtumishi ana makasiriko ya hivi, anaongea hivi, hapana mtumishi wa hivi. Ni hatari sana, watanyoka.
Huyu hapa anasema kwamba sweet ukiposti tueleze mpenzi. Yaani kama hii ni surgery ya tumbo au ya nini? MunaLove akaja akasema nitaweka video yangu full soon.
Umeona?
Kaeni chonjo.
Mkewe mkawa kula. Mkeni kwenye peji yake. Soon anaweka kwamba hii ilikuwa ni ya tumbo, baada ya tumbo ikaenda hapa kama nini, ikaenda hiki, mtajua hamjui, ila nishawajuza.
Huyu anasema damu ya mwanao inakutafuna. Jamani. MunaLove akaja akasema mbona siishi? Kama inanitafuna inatafuna nini?
Hatari mwanamke bwange acha. Unajua watu watakuwa naamini kabisa yeye ndo chanzo cha yote. Damu ya mwanae kutafuna.
Kwamba kinachonisikitisha, huyu anasema kwamba kinachonisikitisha huna uzuri dada. Makeup zinakubeba. We bila makeup ni Asha Ngedere na bado najaribu eti wokovu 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 gani? Unamsahihisha Mungu. Shame on you. Anasema hutobadilika kitu. Utachunda tu. Sidhani hata kama mchumba unaye. Maskini pole. MunaLove akaja akasema kwamba karekebishe meno yako alafu njoo unichambe pia.
Kwa ameenda kumwangalia.
Amemfungua akamuona.
Akaenda kuangalia. Akamwambia hatari sana. Nchi hii.
Huyu kwa MunaLove kumbe anakuwa na cheki.
Kwani anakwenda kuangalia nini chamba na nini kwanza. Karekebisha meno yako afu ndio uje unichambe. Kwani meno na nini huyu mdada?
Huyu amejaribu kama kutoka nje kidogo.
Gaucho. Haya bana.
Unamwita nani?
Itakuwa ni Ronaldinho Gaucho.
Kwa sababu kwamba mpumbavu, mpuzi, mjinga. Wakristo wenzio kwamba Wakristo wenzio wanakuona wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa sababu kwamba hakuna kitu nakipenda kama kuwa mkweli. Warokore wengi ni waongo, lakini MunaLove
Yuko fresh.
yuko fresh.